Ni changamoto, lakini tunavyoenda huko mambo yanaenda yanabadilika.
Kuna mwingine hawezi kuomba msamaha, kukwambia bwana nimekosa nisamehe, lakini anapokuna staili yake akija, unajua kabisa huyu
Anavyoku
Kuna hiyo ni masarau.
bwana hiki ndo kimsamaha chake.
Yaani mtu akukosee badala ya kukwambia nisamee mke wangu, anaenda anakuja na mfuko. Hiyo ni narudi pale pale nasema tuna na mama, I say this sometime of girl.
Si lazima aje na mfuko, si lazima aje na mfuko.
Nini?
Kina baby. Umesikia nimeita kwa kizungu. Kuna baadhi ya wanawake kutokana pia na shida zao wanaamini mume amemfanyia makosa, akirudi na kakimfuko pale kuna chipi mbili, kuna barakoa ya kushikilia hapa mbili, kuna lipstick ile ya kupaka mdomoni, amesamehe masikini mama wa watu.
Nini? Sijakuelewa Masai. Embu sijakuelewa.
Yaani nimesema kuna wanaume ambao wanawakosea wake zao, haombi msamaha, anaenda sokoni ananunua chipi mbili.
Nguo ya ndani.
Sio ya ndani.
Nini sasa?
Chipi
Sasa si ndo nguo ya ndani, kwani ukisema nguo ya ndani kuna shida gani?
na gaga ndani.
Ushaonaga mtu anaivaa kwa nje?
Maana jibu nililokuwa nataka nikupe.
Nini?
Chipi?
Sisi tunakurahisishia mambo.
Bye.
Nguo ya ndani.
Na gaga ya ndani si ndio? Na ingine ni ile barakoa ya kushika chakula ya mtoto. Una akishaletewa na ile ya kupaka hapa hivi. Naitwaje?
Lipstick.
Hiyo. Na ile ya kupaka hapa hivi. Sasa watu wanasahau. Na siku hiyo analetewa kuku ya kisasa. Okay.
Halo.
Kuku ya kisasa mtu anasahau makosa yote.
Lakini nategemea na unakujaje. Nategemea na unakujaje.
Iko raha, wanaume pia ni wapi? Iko raha na ni dawa ya afya kama unaweza kumwambia mke wako, mke wangu mzuri. Tena siku hiyo weka unafiki nyingine ya high definition. Mwambie mke wangu mzuri. My queen of my heart. My heart of my queen. I don't see another.
Another.
Another nani? Another.
Nini? Tunakusubiri umalizie.
Mwanamke. Sijaona mwanamke mwingine kama hata kama ni mfupi, mwambie baby wewe ni mrefu. Mdangaje.
Atajua unamuenjoy.
Ukienda na hayo maneno, mwambie baby wewe ni mrefu. Hata kama sura yake ni ya majeshi, mwambie mama wewe ni kitu. Hata kama mke wako ana sura gazeti ya jioni ishasomwa, mwambie I don't see kama wewe. Alafu piga magoti mwambie mke wangu nimekukosea. Hiyo ni afya. Kwa mwanamke unamtengeneza hino. Hata aambiwe kitu gani haisi kusikiliza. Lakini kama unatumia ile ubafu eti kwamba mimi ni mwanaume, mwanaume ni
Na kweli. Yaani hapo unajikuta unasamehe.
Lazima usamehe. Lakini eti mwanaume ameshajua kabisa nikishamkosea huyo pale nikiacha na kuku kipande. Kuku kipande unajua ni 6,000. Ambayo imeshachomwa. Anakuja na kuku na ndizi ya kukaanga mbili, hata hajamaliza 10,000 amekuwekea pale. Baba je, nakupenda. Kwa 8,000.
Ndio maana kasema hivi kwa misamaha tofauti, hata kama usiposema nisamee, si lazima uje pia na mfuko. Yeah. Maneno tu kama hayo uliyosema.
Yaani mimi uje uniombe msamaha na maneno matupu.
Unajua kuna wakati mwingine alafu pia kuna wakati mwingine yale maneno tu hata ujisikie kula chakula cha mchana wala cha jioni, maneno tu yale.
Kuna wanaume hawaombi maneno.
Ukinywa maji hivi.
Una date na Muhindi. Sisi wa Tanzania.
Kuna watu wana maneno mazuri bana.
Wewe huna maneno.
Kuna mtu akishajua amefanya kosa kwanza anaongezea kosa wiki. You don't see home. Hivi. Na wanawake pia ukidate nao wewe una calculator. Ukifanya makosa utume wasee wa kanisa. Hey, unakatwa kama mgomba. Wa wa wa. Hulali. Mke wako akiamka usiku akifanya na wewe unaamka. Maana huwezi jua. Na wanawake wanalala na panga. Hapa hivi ukiwa unaenda hivi huku kama unaenda Moshi. Kuna wanawake wa moto.
Hayo maeneo yapo katikati.
Shoga yangu ni wa Nakwambia ukimfanyia kosa ulali ulale.
Hamna kitu kama hicho. Maeneo gani?
Lakini hata mimi kweli nimesikiza.
Ngoja, maeneo gani labda?
Ukiwa unaenda tu Moshi, unaenda Moshi.
Hayo ameanza sema Masai.
Maeneo Moshi.
Ukiwa unaenda Moshi.
Ukifika Ukifika maeneo gani?
Ni hapa tu, sio mbali. Ah, shoga yangu ukimkarofisha lazima usilale ukajiachia, yani unalala.
Wapi? Maeneo wapi Masai?
Si hivi unaenda Moshi tu hapa karibu, lakini niache bwana. Siku moja nimeona mama amemshika kondakta, kondakta ameambiwa hivi, baba, tuna shilingi 600, 500. Tunashukia maeneo fulani hivi. Konda akapewa 10,000 akakata hela yake 700. Hawajamuongelesha. Kitu nilichowapendea wale wamama hawajamuongelesha. Sawa, wanashuka si wana karai. Konda si lazima ashuke akatoe karai. Akatoa karai ya kwanza, ya pili, ya tatu, ile anamalizia akakwenda pichi. Nikamwambia dereva wacha gari. Dereva naye sio mzembe. Akasogeza gari wapi?
Mbele.
Mbele. Namwambia sasa shuka, kamchukue kondakta kule.
Kwamba naogopa nini?
Atabusiwa mpaka akufe. Eti kubusiwa, atapigwa. Meneja.
Ah, mama anaonekana mama shop.
Kondakta akasema, dereva akasema, walikubaliana mimi naendesha tu gari, yeye ndo anashika hela. Nikasema sasa hivi mtu kama hiyo eti ndo siku ya amekufumania alafu anakwambia mume wangu njoo nyumbani nimekusamehe. Hivi hivi.
Yaani najaribu kuvuta picha ni Masai, najaribu kuvuta picha ni maeneo gani?
Hivi hivi. Si hapa hivi.
Nashindwa.
Uambie, sema.
Wewe umeshindwa, mimi naweza ya wapi?
Sijashindwa, si nyinyi mmeniambia niwe makaba, mwanaume ni kaba koromeo.
Sasa si useme. Mimi ndo unajua sasa hivi kutaja eneo.
Sema.
Wewe sema alafu ndo uwe na kaba.
Usiogope, unaogopa, sema.
Ah ah. Haku. Siawezi wewe.
Mimi mwenyewe friji yangu sasa hivi nimelitengeneza nzima. Au shangazi aseme.
Siliamini. Sema.
Mimi nisema wakati mwenyewe ndo nataka nipajue.
Ah, yeye ndo anataka ufafanuzi.
Yaani nataka kujua ni maeneo gani hayo, ndo maana nimekazana kweli kufahamu kwamba maeneo ambayo anasema inaonekana kuna wanawake washoka eh?
Anataka kujua. Yani ni kwamba ukimfanyia kosa usiku wanaume wanasema hawalali. Yani unalala, hivi unaenda mwisho unalala
Barabara hii Moshi sasa mpaka kufika Moshi basi tunatumia masaa mawili.
ufiki Moshi.
Kituo kingine ambacho siwezi kufika ni wapi? Alafu nijaribu ku nani?
Ni hapa hivi kama kia kuja kuja huku.
Mtego huo.
Ngoja.
Ni kia kuja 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 mpaka hapa Marekani.
Mpaka hapa wapi? Hicho kituo tunaweza tukafika Tengeru?
Tafadhali bwana usinifalishe maneno.
Kwani mimi nimekuuliza?
Mimi kitu ambaye ninachokijua ni kwamba wanaume wanasema ukifanya kosa unalala jicho moja wiki mingi.
Hivi Masai mimi nashindwa kuelewa. Masai uoga umeanza lini? Baada ya kumuona Kina hapa jana na
Si nyinyi mmesema eti Masai wewe unakaba mwanaume wewe unakoromeo.
Ya, lakini siku zote kwanza tumeanza kipindi hujaona na koromeo koromeo ndo umepata sasa hivi.
Sasa leo ndo somo limeniingia. Somo limekuja leo, alafu sasa hivi mambo ya watu sisemi. Nikitolewa meno nyingine nyie mnakuja huko mnatangaza. Semeni nyie sasa.
Jamani.
Natakwambia.
Masai ni wa kuogopa.
Wamesema. Wamesema.
Ngoja Masai. Ni wapi?
Wapi wapi? Hiyo kitu. Mimi sitaki kusema lakini shangazi watu wa Tengeru wanajua. Watu wa Tengeru Kilala. It's actually we know. Au wewe unasemaje? Sema neno na kutegemea. Wapi?
Hapana.
Sema neno. Watu wa Mungu anasema sema neno moja watu wapone. Sema moja.
No. Sio useme. Kinachokishinda wewe ni kitu gani?
Aseme wapi?
Namwambia aseme Kilala watu wa. Sema. Wewe unaogopa?
Kwani wewe unaogopa? Sema.
Si wewe useme. Shangazi. Shangazi. Aha, mimi naenda nyumbani.
Kisa. Kisa. Kisa.
Masai, niseme wapi? Kwa kumbe ni Kilala.
Sio Kilala. Wewe unasemea watu. Mimi nimesema ukiwa unaenda, si tumesema tukiwa unaenda Moshi.
Pale Moshi.
Watu kama yeye ameamua kusema Kilala hiyo ni yeye.
Masai mimi namsikia. Uje mimi nakusikia hapa unaponiambia shangazi sema Kilala.
Mimi una ushahidi ambaye umewekwa mahali.
Umesema kwanza umemwambia Kina, Kina katoka huko. Ukaja ukaona kwamba Kina hasemi, ikabidi unirudie mimi eti shangazi.
Sasa Kina ndo amesema niseme hivyo.
Kwamba
Umesema nisemeje?
Hauna kumbukumbu, alafu sijasema chochote mimi. Mimi mwenyewe nilikuwa nakusikiliza. Niseme nini?
Wewe umenitumia message unasema sema Kilala. Kilala. Wewe unajua watu wa Kilala walikuwa na upendo. One love.
Sana. Waungwana.
One love. Kwanza Kilala ndo kuna ile hospitali ya Mkuranga.
Ndio hata unapata matibabu vizuri.
Ndio.
Hapa ni pale ambao unajilazimisha kufanya promo ambayo ulikuwa sio ya kwako. Tumerudi.
Ya, tumerudi.
Masai.
Mimi naenda pana nyumbani.
Kufanyaje?
Baada.